KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Ziwa Baringo limevunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo, mafuriko yakisababisha hasara kubwa na uharibifu wa miundombinu kama vile shule, hoteli, huku makazi yakijaa maji na kutatiza shughuli za masomo kwenye maeneo ya Baringo. Duru zinaarifu kwamba baadhi ya wanafunzi hawawezi kufika shuleni huku wenye hoteli wakikadiria hasara kubwa. Hemil Gilda Mugeni na taarifa hiyo.
Hii ndio taswira inayoshuhudiwa baada ya mvua kubwa kunyesha katika eneo la Baringo, hii ikiwa sehemu ya barabara kuu kutoka Marigat kuelekea Chemolingot katika eneo la Loruk baada ya ziwa Baringo kuvunja kingo zake. Hali si hali, maelfu ya familia zinazoishi kando ya ziwa Baringo zimelazimika kuhama makwao, huku wazazi wakielezea hofu ya kuvamiwa na wanyama hatari kama viboko, mamba na hata nyoka kufuatia hali hiyo.
Kwa shida kwa sisi sana. Ukitoka nje unaweza kutana na hippo hapo nje. Na crocodiles pia wanafuata hii maji. Maji ikisonga ikivuka bahari, ma crocodiles wanafuata hiyo maji. Nimeamua kubeba huyu mtoto wangu kwa sababu akipita barabara peke yake anaweza patana na crocodiles ama magari.
Maji najaa kwa baridi. Sasa serikali tafanya nini sasa? Saidia kabisa, saidia kabisa.
Shughuli za masomo zimetatizwa huku wanafunzi na walimu wakikosa kufika shuleni.
Tangu tufungue shule, population imekuwa kidogo sana. Unaona kwa sababu wanafunzi walikuwa enrollment yao ni 30, lakini saa hii niko na wanafunzi mpaka wa sasa niko na wanafunzi wa 7.
The main problem is that the route that's coming to the school has been cut off by water, and most of the learners come from the other side. So you can see this area which is submerged was our school playing field. You can see now it is around 30 meters to the classes.
Barabara kuu ya Marigat Chemolingot haipitiki huku wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kusombwa na maji. Gavana wa Baringo amesema mabadiliko ya hali ya hewa yamechangia pakubwa hali hiyo, huku akiitaka serikali kuu kuingilia kati ili kutafuta suluhu ya kudumu.
If you go to parts of Lake Baringo, you will find that even the tarmac road has been swallowed, not once, not twice, but this is, I think, almost the third time that the stretch between Loruk and Marigat has been covered by water, that people have got to walk in water.
Hemini Gilda Mugeni, KTN.
Naam, kwingineko.